Ninapenda nijitambulishe, mimi ni meneja wa huduma ya Care of Creation Tanzania. Jina langu naitwa Alice Martha Tlustos, nina BA ya Social Management na Masters ya Business Administration. Nimekuwa meneja wa huduma ya Care of Creation Tanzania kuanzia 2017. Nilipokuja huko kutoka Ulaya, nimetoka kwenye nchi ndogo sana ya Ulaya, Austria, lakini ina milima mirefu, ina misitu mikubwa sana, zaidi ya 60% ya nchi ni msitu, lakini pia ina jiji mikubwa. Na jiji yetu ya Vienna ilikuwa imeongoza katika jiji yote ya dunia kwa muda mrefu katika ubora wa maisha. Hewa safi kwa sababu miti mingi, maji safi, barabara nzuri nyingi na kadhalika. Tulipofika huko tukasema basi sasa hapa Dodoma tunaweza kuwasaidia wamaskini watoke kwenye hali ya umaskini namna gani? Tukatembezwa na Askofu Chinyong'ole wakati huu na akatuonyesha eneo hapa, eneo la kanisa hapa Mtumba site kwenye chuo cha ualimu cha kanisa Anglikana. Alipotutembeza mimi na mzee ambaye sasa anaitwa mkurugenzi, jina lake ni Martin Tlustos, ana masters ya theology. Akatutembeza huko tukashtuka, tulishindwa hata kuongea. Tulisema mbona ni jangwa na ina miba mingi sana. Kila hatua tulijichoma miba, na baada ya wiki moja tulihitaji kubadilisha viatu kwa sababu viatu vilikuwa vimetobolewa. Watu walituambia hapa huwezi kupata wafanya kazi ambao wana nguvu, wanaowahi kazini saa 1 asubuhi kama inavyotakiwa kwenye mashamba. Lakini kwa kweli tumeona kwamba Wagogo na watu wa Dodoma ni watu wenye nguvu pia. Lakini sio Wagogo tu, hata Wasukuma, Wamasai, Wanyakyusa, Wasangu, makabila mengi sana wakaanza kutusaidia. Tukawa na vibarua zaidi ya 800 waliotusaidia kuchimba mifereji ya kukinga maji. Tulipoanza kukinga maji, watu walisema, tulipoanza kuchimba mitaro hiyo, watu walisema sasa wamekuja kutoka Ulaya wanatafuta hazina ya Wajerumani iliyokuwa imefichika tangu vitani. Na sisi tulisema jamani, tumekuja kwa ajili ya mazingira, tunataka kuvuna maji, hatutafuti hazina yoyote, sisi ni huduma na ni hatuna faida yoyote, tunajitoa. Wakakubali, wakatusaidia kuchimba. Sasa walisema hapa mifereji haya yana kazi gani? Tukasubiri mvua, ikawa ni mwaka wa ukame, upepo mkali, tumejificha, kuna dhoruba inapita mara kwa mara, macho yanauma, unajisikia kabisa yani uko hoi, unachapa kazi na wenyeji. Mara ya muda tukagundua kumbe tuna watu 32 ambao wana nguvu sana kuliko walichapa kazi, anachimba shimo mpaka unashangaa. Na sasa watu walituambia mbona hamleti mashine zile kubwa za Ulaya, ndio mtamaliza shamba hiyo haraka sana, ingizeni hata pesa. Tukasema sisi tunapenda kumsaidia mkulima maskini kuondoka kwenye umaskini, na hata kama sisi tunaanza kuingiza mashine hapa, si ndio mkulima atasema si ndio mzungu anaweza. Lakini tukasema sisi tutatumia vitendea kazi ambavyo mkulima wa kawaida alivyo navyo, na tutafanya kazi kwa spidi ya mkulima wa kawaida, nguvu ile aliyo nayo, na kwa mvua ya kawaida. Tukaamua hatutumii maji ya kisima kirefu. Mvua ikaanza kunyesha, mitaro yetu iliyopimwa kisahihi kisayansi, tumeipima vizuri, na hii utajifunza kwenye kozi yetu, ikajaa maji. Milioni 2 za lita za maji kwenye mvua moja. Unaweza kuamini kitu kama hicho? Watu wakashangaa, wakaingiza ng'ombe, wakasema ngoja ng'ombe waogeshwe, wakaingia kuogelea. Sisi tukasema jamani, naomba sana, naomba sana maji haya mwache tu. Hawakuelewa kwa nini, lakini wiki na miezi zilivyoenda wakagundua kumbe visima vyetu vinaanza kujaa maji. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa ananiambia hivi, alisema, mama yangu, mimi kama mzee nilikuwa nimelala kwenye foreni kwenye kisima cha watu wa Vikonje hapa.
Nimelala kwenye foreni ili nikinge nichote maji. Lakini tangu mlipoingiza mitaro na mvua kunyesha, kisima kimejaa usiku na mchana maji ya mvua. Na si ndio maji? Mwaka huu mvua ilikuwa kidogo sana, si ndio? Mwaka uliopita. Lakini sisi tuliweka maji, watu wa Vikonje hapa walichota maji kwetu mwaka mzima, maji ya mvua, hadi mvua ilipoanza kunyesha mwezi wa 12 mwaka uliopita 2022. Yaani mbinu endelevu zina faida kubwa sana. Tuna kisima kimoja kirefu kilikuwa na maji ya chumvi, kimebadilika, maji yamekuwa matamu. Unaweza kuamini kitu kama hicho? Ni rahisi, tutakufundisha jinsi ya kufanya. Na hiyo mbinu ikaanza kuvuta watu wengi wa dunia hii. Sisi tuna mashamba ya maonyesho na tuna semina. Na kwenye mashamba ya maonyesho unaweza kuja ukapata tour muda wote. Tuna tour guides, unalipa 5,000, unatembezwa na utajifunza kadiri ya mahitaji yako. Kuna watu wa serikali, watu wa Wizara ya Kilimo wamekuja, walimu, managers, makampuni, kila mmoja anahitaji, ana maswali mengine. Lakini tour guides zetu zimepata training, watakupa unachohitaji ili uelewe mfumo ya kilimo endelevu inaendaje. Na tumepanda zaidi ya miti 20,000 hapa, mingi sana, na tunaonyesha an agroforestry system. Maana yake unapanda miti ya matunda pamoja na miti milezi, na unapopanda faida yake inakuwa kama miti milezi inasukuma miti ya matunda inaanza kukua haraka sana. Kwa hiyo badala ya kusubiri miaka 3 4 hadi mti unatoa matunda, mti unatoa matunda hata baada ya mwaka mmoja, kwa sababu miti milezi inasukuma mti wa matunda kutoa matunda kwa wingi sana. Na system yetu, yani ningeweza kueleza hapa miti, mtaona mchanganyiko wa miti, na hii ni mbinu endelevu. Tunaonyesha mbinu kilimo ya mseto, tunaonyesha permaculture, tunaonyesha kilimo kwa njia ya Mungu, tunaonyesha mbinu zote endelevu ya kilimo endelevu na kilimo hifadhi. Kama unasema mimi napenda nipate zaidi, si ndio? Kwenye tour unakuja kwa masaa 2, lakini nipate zaidi, unaweza ukajiandikisha kwa semina. Tunatoa semina kila baada ya miezi 2, semina moja ni wiki moja tu. Unaingia Jumanne mchana hadi Ijumaa mchana. Pesa unayolipa kwa kozi yetu ni 250,000. Mafundisho, vitendea kazi unaenda navyo, tunakuandalia vitabu pamoja na malazi na chakula na kinywaji. Kila kitu kipo humo na utafurahia. Tutakufundisha vitu ambavyo hata sisi tulipoanza kujifunza imebadilisha maisha yetu. Mimi nimesoma masters ya uchumi, nimesomea kozi nzuri sana, lakini kozi tunayofundisha unaweza kuitendea kazi hata ukiwa na miaka 93 na huna uwezo tena. Ni kazi ndogo sana, unalima, yani utafurahi tu. Ni kazi ndogo. Yani siwezi kutoa siri zote wapendwa, lakini ninawalika sana, njoni kwenye semina, njoni kwenye tours, na tuna tovuti yetu. Sasa samahani, mtanisamehe mzungu, si ndio Kiswahili chake anababaisha kidogo na ana shida nyingi tu, ila nitajaribu kueleza ili unielewe. Utaandika kwenye simu yako www, unasema kwa Kiswahili VVV au sijui, www.careofcreationtanzania.org. Na namba ya simu yangu ni 0623 967 220. Nitafurahi sana ukitutafuta. Karibuni sana wapendwa wenzangu wa Tanzania. Asanteni sana.
Labda nyinyi kama wadau wa mazingira mnaishauri serikali ije na mpango gani wa kuhakikisha inafanya vitu kama hivi au kuhamasisha jamii kufanya vitu kama hivi?
Ndio. Sisi kama huduma ya Care of Creation Tanzania tunapenda kuomba watu wa serikali wa Tanzania wawe wepesi kuja kuangalia, na wamesha kuja wengi sana, hata waziri, yani Wizara ya Kilimo wamekuja.
Lakini wahamasishe watu wa nchi ya Tanzania na taifa ya Tanzania kutafuta mbinu endelevu. Dunia tunakoelekea imeharibika vibaya mno. Mwongezeko wa joto ni hatari, iko juu yetu, na kuna makampuni mengi yametafuta faida kwenye bara zingine, wameshaona hamna faida kule. Bara hizo zina shida nyingi sana. Mnasikia mteremko, matetemeko wa ardhi, mafuriko, njaa, ndio mnasikia. Sasa kuzuia vitu kama vile nini, kama serikali ya Tanzania ambaye ina mlima mrefu Tanzania, kwa mataifa yote ya Afrika mtakuwa mfano bora. Mwingize mbinu endelevu kwenye nchi na ardhi yenu. Ninawasihi. Mimi ni nani? Hata siruhusiwi kuongea na wakubwa kabisa. Ni binti mdogo, kwanza ni bibi, nina wajukuu watano. Lakini wapendwa, naomba sana msikubali haraka sana kwa ajili ya pesa tu. Naomba mzingatie mazingira yenu. Ardhi ni nzuri mno, watu wenye nguvu sana. Naweza sisi hapa tuliunda system hii kwa watu 32 wameajiriwa kwa ajira nzuri sana, sio bei kubwa, lakini sio pia mshahara mdogo, wako katikati. Tunaweza baada ya mwaka mmoja sasa, malipo yao yote yatazalishwa humo kwa faida kubwa kabisa. Mashamba na system hizi ni faida, unaanza kupata kila kitu unachohitaji. Kwa hiyo badala ya kutafuta pesa ya haraka na mafanikio ya haraka, maana unaweza kukatia sijui nini, ngoja nisiseme kwa sababu watanitafuta sasa, lakini anza kufikiria, Mungu amewapa ardhi nzuri, njoo huko angalia ardhi ya Dodoma ina uwezo gani. Na mimi nimegundua sisi tulipofika tulisema kama tunafanikiwa kubadilisha jangwa ile hapa tuliyoikuta hapa, tutafaulu duniani nzima. Na sisi tunapata wanafunzi kutoka bara zote za dunia, wanakuja huko wanasema wamefaulu sana katika muda mfupi sana. Ninapenda nimalizie na hilo. Ninakupongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, ninakupongeza. Yaani umefanya vizuri sana, umeweka jeshi juu ya uoteshaji wa miti. Nimeshuhudia mwenyewe kule Morogoro, nimeenda nisema ameleta mabadiliko makubwa sana rais wetu, na ninasema hivyo kwa kusema ni mwanamke mwenzako, samahani. Lakini naomba utekelezaji wa kupanda miti. Kuna mbinu za kupanda miti. Watu wasipojifunza vizuri watapanda ovyo ovyo, halafu miti inakufa, wanasema hatuwezi na nchi inakufa. Lakini tukifanya pamoja kuwafundisha watu kupanda miti kwa njia sahihi ya kusema unahitaji nini na nini, watafaulu. Kila mti kwetu hapa umekubali, tunashangaa. Kwa hiyo nakupongeza sana na ninawapongeza serikali kwa jumla. Hongereni sana